Na kundi yao, kiasi cha kwamba siku hizi sisi tumeamua kuwaachia vijana wetu tulio watrain, kwa sababu hata sisi tuna vijana tulio watrain.
Okay.
Kwa hiyo tukaambiwa Mazinga anaongea ongea huku, unachukua tu simu, we fulani uko wapi? Ah, niko mahali fulani. Anambia Mazinge huko anaongea ongea vitu ambavyo haviko sawa, unasikia ameenda kaenda kamdefeat. Kwa nini? Kwa sababu maandiko tunayoyatumia kujibu hayabadiliki, kwamba jinsi yalivyokuwa jana yamebadilika leo ni mengine au kesho yatabadilika. Na zile aya tunazosoma katika Qur'ani na vitabu vya hadithi za Kiislamu, Qur'ani haibadiliki leo wala kesho, tangu ilivyorekebishwa na Saidina Othman ndio iko hivyo mpaka leo. Kwa hiyo kama kuna hoja yoyote ipo itajibiwa kama Biblia ilivyojibu na kama vile Qur'ani ilivyo, hakuna wa kubadilisha. Ndio maana nasema wanabaki watu wa kushindwa tu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo na Mwalimu Mwankemwa. Leo kuna kitu kimoja ambacho naona ni faida kubwa sana. Tuongelee kuhusiana na midahalo. Naonaga midahalo inafanyika. Kuna mmoja wa watazamaji wangu wa chaneli yangu jana waliuliza, hivi ni kweli inaruhusiwa kidini au kiimani au hata kielimu kujadiliana katika masuala ya kidini kwa hii midahalo, kuonyeshana kipi kibaya kipi kizuri katika dini, katika namna mnavyomwabudu Mwenyezi Mungu? Nikasema sio mbaya niongee na wewe mwalimu, tuongelee kwanza kuhusiana na midahalo. Hata kidogo ungetupitisha kidogo hata kihistoria kidogo kwa hapa Tanzania kuhusiana na midahalo. Karibu sana mwalimu, salimia watazamaji.
Kabla ya kuingia kwenye historia, neno mdahalo, Kiingereza debate, Kiyunani inaitwa apology, ambayo ninazaa neno apologetic.
Ndio. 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 Sawa sawa. Okay.
Apologetic manake ni utetezi wa imani.
Sawa sawa.
Kwenye Biblia imo
Ndio. Okay.
hata walipokuwa wanajadili habari za Utatu Mtakatifu, kuna watu wale kina Arian walikuwa wanasema hakuna fundisho la Utatu Mtakatifu.
Okay. Ndio. Okay.
Ikawekwa debate pale, debate ya nguvu, yani mdahalo wa nguvu, mpaka wale wanaoamini katika utatu walishinda karne ya pili.
Okay.
Ndio kina Tertullian hao.
Okay.
Yani waliweka hoja kwenye huo mdahalo mpaka wale kina Arius wakaonekana ni waasi.
Okay.
Ya, kwa hiyo ndio maana hata leo utakuta kuna huo mjadala au mdahalo huo unaendelea.
Okay.
Lakini kila ukiendelea wale wanaopinga utatu huwa siku zote wanashindwa, kwa sababu hoja za utatu ni nzito na kubwa sana ndani ya Biblia. Sasa tukija kwa Tanzania sasa, midahalo imekuwepo, isipokuwa sasa kuna midahalo baina ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu kuna midahalo ya aina mbalimbali.
Ndio.
Hapa tunaiongelea midahalo ya Waislamu na Wakristo Ya kidini.
Ya kidini. Okay.
Waislamu walianza kusoma Biblia na kuhoji Yesu sio Mungu, Mungu hana mwana, sijui Biblia kitabu sio kitabu cha Mungu, dini ya Ukristo sijui ni upagani, Paulo ndio kaanzisha Ukristo, sijui na mambo yote hayo.
Kumbe ni katika uanzishaji wa hii midahalo walioanzisha walikuwa ni Waislamu katika kwa hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania walioanza midahalo ni Waislamu na walikwenda tangu 1985 na walikwenda karibu miaka 10.
Mlikuwa hamwajibu au?
Wakati wa sasa tunawasikiliza. Wanaongea nini?
Okay.
Baadaye ndio tukaamua kukusanya vihoja vyao hivyo, tukakuta kama kuna vihoja kama 150 hivi.
Okay. Unawakumbuka labda walimu ambao wameanza kipindi hicho ambao labda walikuwaga nguli kweli kwa ujumla jumla wao?
Kwa upande wa Waislamu?
Ndio.
Kina Shabani Magezi.
Okay.
Kina Jongo.
Okay.
Ya. Kina Saidi Riko, sasa hivi ni marehemu.
Okay.
Ndio wanakuja baadaye hao vijana wao kina Mazinge.
Okay.
Baadaye wakaja kina Sule.
Okay.
Baadaye sasa kundi la kina Sule wako wengi pale, kina Sule, kina Saidi Kinyogori, kina Shafi
Shomari Pango.
Shomari Pango samani. Alafu ndio wanakuja hawa kina Suleimani Mbogo.
Okay.
Na vijana wao wengi wengi hapo. Mimi nimefanya nao midahalo wengi sana kiasi cha kwamba hata wengine ninawasahau. Lakini wale ambao tulikuwa tunasimama nao kabisa, ndo hao kina Riko, kina Mazinge na kundi yao, kiasi cha kwamba siku hizi sisi tumeamua kuwaachia vijana wetu tulio watrain, kwa sababu hata sisi tuna vijana tulio watrain.
Okay.
Kwa hiyo tukaambiwa Mazinga anaongea ongea huku, unachukua tu simu, we fulani uko wapi? Ah, niko mahali fulani. Anambia Mazinge huko anaongea ongea vitu ambavyo haviko sawa, unasikia ameenda kaenda kamdefeat. Kwa nini? Kwa sababu maandiko tunayoyatumia kujibu hayabadiliki, kwamba jinsi yalivyokuwa jana Yamebadilika leo ni mengine au kesho yatabadilika. Na zile aya tunazosoma katika Qur'ani na vitabu vya hadithi za Kiislamu, Qur'ani haibadiliki leo wala kesho. Tangu ilivyorekebishwa na Saidina Othman ndio iko hivyo mpaka leo. Kwa hiyo kama kuna hoja yoyote ipo itajibiwa kama Biblia ilivyojibu na kama vile Qur'ani ilivyo, hakuna wa kubadilisha. Ndio maana nasema wanabaki watu wa kushindwa tu.
Okay, labda kwa upande wa Wakristo Mwalimu Daniel, kuna walimu wengine ambao mlikuwa mnashirikiana nao ambao labda siku hizi nao wenyewe wapo pembeni au bado wanaendelea?
Okay, nikija kwenye timu ya Wakristo, tuna kiongozi wetu mzee Cecil Simbaulanga, alikuwepo pia na marehemu Moses Ndimbo, sasa hivi ni marehemu.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Ya. Lakini kuna wengine sasa ambao tumeendelea kuendelea.
Okay.
Yuko niko mimi mwenyewe, kuna mwalimu Damiani, kuna mwalimu Eleoteri Kobero, kuna mwalimu Desmond Mkamba, kuna mwalimu Adam Elieza Shonza, kuna mwalimu Anderson Nelson ambao watu wanamuita Myahudi. Kuna wengine walikuwepo lakini walishafariki. Alikuwepo marehemu Anton, sawa?
Okay.
Yaani huyu ilikuwa Muislamu akileta zile tararera tararera za kutaka kwenda nje ya mada, akikwambia tu Mwalimu Simba, hebu niachie huyo. Lazima Muislamu ataacha maiki na kuondoka.
Okay.
Tulikuwepo pia na kina mchungaji Eric, naye alifariki. Hao wote tulikuwa nao. Yaani tulikuwa nao wengi wengi tu, kina Richard Chenge ambaye alikuwa anaitwa Abu Jahari, Wapo kina Shadrack Mwasonya, wapo kina Medadi, wapo kina Abeli Shiriwa, wapo kina Meshaki Salum. Umeona? Kwa hiyo ni kundi kubwa, yani ni kundi kubwa.
Kuna mwalimu fulani wa kule Tegeta sijui yule, sasa nimemkumbuka. Mwalimu nimefanya naye sana midahalo hata hapa nani juzi hapa.
Nani Chikawe, mchungaji Chikawe, kuna mchungaji Kevin.
Mwalimu Chikawe. Ndio. Kevin She, yeah.
Yeah. Yeah.
Sasa nilitaka niulize vile vile katika hii midahalo yenu imewahi kutokea sasa nyinyi si kuna walimu wale wajua hata hao ambao wanakuwa wanasikiliza kama waumini wa kawaida, Waislamu wanasikiliza, Wakristo wanasikiliza. Imewahi kutokea katika nyinyi ambao mpo wenyewe kuna Mkristo mmoja akasema kiukweli nimeona haki kwenye Uislamu, akawa Muislamu au Muislamu, nazungumzia wale mashehe au mwadhiri, akasema nimeona haki katika Ukristo, akawa Mkristo. Katika nyinyi hapa kwa ujumla wake, yani katika viongozi waadhiri, walimu,
Hayupo.
hakuna Muislamu wala Mkristo aliyehama?
Kwa Wakristo kwenda kwenye Uislamu hawapo.
Okay.
Ila kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo.
Ndio. Yupo mtu?
Yeah, Yohana Omari.
Okay.
Tena nilitaka kumsahau Yohana Omari. Lakini Yohana Omari alitoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo.
Okay.
Alikuwaga hapo Keko kwa Sheikh Makago.
Okay.
Lakini yuko na ndugu zetu wa Sabato.
Wao Waislamu hawajamsilimisha mchungaji hata mmoja. Mbona kama nasikia kuna, nafikiria kuna wachungaji wao wanajitaja kabisa kwamba mimi nilikuwa ni Mkristo au labda hakuwa muadhiri katika kundi la waadhiri.
Hakuwa mhadhiri.
Okay.
Kuna mmoja niliwahi kumsikia alikuwa anamsemaga nani, Suleiman Mbogo.
Okay.
Alikuwa anamsemaga Kipipa.
Okay.
Kipipa alikuwa mganga wa kienyeji. Akiwa Muislamu.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Tukamhubiria pale Kigogo round about pale.
Ndio.
Baadaye akawa Mkristo.
Ndio.
Alipokuwa Mkristo ni kama kaona mbona sasa ni kama kuna vitu na vikosa.
Okay.
Wakamwendea Waislamu. Wakamchukua, wakamsilimisha tena. Na baadaye akafa.
Okay. Sawa, sasa bado nina swali tena lingine kuhusiana na nchi. Naona Tanzania midahalo imekuwa mingi mingi na inaonekana ina historia ndefu. Sasa hivi nimeona na Kenya tena wao wanakuja kasi zaidi. Kwa nchi za hapa Afrika Mashariki au labda na kati, mlikuwa mnaona kuna midahalo mingine inaendelea au wengine wengi wamefuata?
Midahalo ilianzia huko Tanzania.
Okay.
Lakini unapoiongelea Kenya, kwa Kenya kulikuwa na hasa upande wa Mombasa.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na kikundi cha Wasabato kule, walikuwa wanaitwa kina Osindo.
Okay.
Ndio walikuwa wanafanya kule. Lakini tulikuwa wao wakifanya kule, lakini yani maudhui yalikuwa yanaenda pamoja.
Ndio. Yanazunguka.
Umeona?
Ndio.
Ila sasa ikaonekana huku kukaenda zaidi. Sasa huku kulienda zaidi kwa sababu kumbuka kwa Tanzania Waislamu na Wakristo yani wanakaribiana karibiana. Wakristo ni wengi, alafu Waislamu ndio wanafuatia.
Okay.
Sasa hawa Waislamu wachache wakatamani kuwasilimisha Wakristo wengi.
Okay.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ndio maana ikawekwa mihadhara mingi huku.
Lakini sasa ikatokea kinyume chake sasa.
Okay.
Tulipoanza kujibu ndio hapo sasa tumevuna kweli kweli kwa utukufu wa Mungu. Sasa kwa Kenya nako wakawa wanaendelea. Sasa kwa Kenya pia vikatokea vikundi ambavyo tukawa tunashirikiana nao na huku.
Sasa.
Kwa hiyo tulikuwa tunatoka huku Tanzania pia tunaenda Kenya. Na Wakenya wanakuja. Ndio hapo unapoona Mwalimu Chaka.
Okay.
Mwalimu Chaka, sawa, Chaka wa Musa. Japo sawa yeye amezaliwa Tanga hapa. Chaka amezaliwa Tanga, ni Mdigo wa Tanga.
Okay.
Lakini kwa sababu Mombasa kule kulikuwa karibu, kwa kuna kipindi alikuwa anaishi Mombasa.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine tunamkuta Mombasa.
Sawa.
Sawa. Sasa ndio tukawa tunamwambia wewe unaachaje hao wanafanya midahalo Tanga, alafu wewe unakuja kukaa unakaa huku Mombasa. Sasa unajua sala kutafuta maisha.
Ndio.
Lakini aliporudi Tanzania, mliona tulifanya naye midahalo na mihadhara mingi mpaka baadaye akajirudia hapo hapo alipo. Kwa hiyo midahalo baina kutoka Tanzania na Kenya tayari ishakuwepo. Kutoka hapo ndipo wakaja wakaiga ndugu zetu kutoka Burundi.
Okay.
Sawa. Ehe, iko na Kongo.
Okay.
Mpaka unaona kuna baadhi ya walimu wanaenda, Simba Ulanga kaenda huko, na walimu wengine huwa wanaenda. Burundi tunaenda kina Mwasonya mnaonaga humo wakati mwingine kwenye picha, lakini yote ni kutoka hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunaonaga Wakristo japo mpo tofauti, mkishafikaga midahalo ya Waislamu na Wakristo wote mnakuwa mnashirikiana. Huwa hamuoni kama hilo ni gepu la Waislamu kuwapigia nyinyi, kwa sababu mnakuta ndani ya lile Wakristo kuna watu wanaamini hivyo, wengine wanaamini hivyo. Huwa hamuoni kama mnawapa gepu wao kuwapiga nyinyi? Kuna mmoja anasema mimi ni Mkristo, siamini Christmas, lakini Masawe unachofanya unakosea sana, kwa sababu unawapa nafasi ili Waislamu watuelewe vizuri, alafu waanze yani tuseme waanze kutupiga, yani kutushinda katika midahalo.
Swali lako umeuliza swali la dhahabu.
Ndiyo.
Kitendo cha Wakristo kuline up.
Ndiyo.
Sisi mtetezi wetu ni Biblia.
Okay.
Sawa?
Ndiyo.
Sio utamaduni wa madhehebu yetu au mapokeo ya madhehebu yetu.
Okay.
Ni Biblia. Na wale Waislamu hawakuulizi kuhusu mapokeo.
Okay.
Ndio maana wanauliza wapi aya?
Okay.
Swali lao linakuwa wapi aya, sio mapokeo yenu. Sasa je, ukiulizwa wapi aya kwenye Biblia hutoi hata kama sio wa dhehebu hilo?
Okay.
Unatoa. Sasa yeye akija sasa aanze kusema wewe umetoa hiyo, mwenzako huyo haamini hicho. Sasa hayo ni ya kwake.
Okay.
Lakini kumbe Biblia kama Biblia, Aya umetoa.
aya umetoa.
Kwa hiyo kumbe aya kwenye Biblia imo. Isipokuwa huyu hataki. Sasa hiyo ni kesi nyingine.
Okay.
Kwa mfano sisi kwa nini tuliitwa Biblia ni jibu?
Ndiyo.
Tuliitwa Biblia ni jibu licha ya madhehebu yetu. Kwa sababu Muislamu akikaa pale akituuliza swali, wapi aya Yesu Mungu?
Anaulizia Biblia.
Na utakuta kama yupo mwenyekiti anaangalia walimu wa kulia na walimu wa kushoto. Hawa walimu wanaoangalia wa kulia na kushoto ni wa madhehebu mbalimbali.
Okay.
Lakini hawa walimu wanatakiwa wakatoe aya kwenye Biblia inayothibitisha kwamba Yesu ni Yesu ni Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo mwalimu tu anasema, mwenyekiti naomba nikajibu mimi. Anasema okay, nenda. Haulizi kwamba si wewe dhehebu gani, nenda. Na yule mtu akienda anasema huyu anataka andiko gani? Yesu Mungu. Msomaji, fungua Tito 2:13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Haya, mpe maiki. Biblia imesemaje? Sio dhehebu la huyu limesemaje? Biblia imesemaje? Imesema Yesu Mungu. Basi kamfuate.
Okay.
Ndio maana tukaitwa Biblia ni jibu.
Okay. Sawa sawa. Sasa nimekuja kuona tena imekuja midahalo ya Wakristo kwa Wakristo. Wote mnaomwamini Yesu, mnamwamini Mungu, mnatumia Biblia, mmeanza kuwa na midahalo na nyinyi. Hilo sasa ndio hilo nililosema hamuoni hapo mnatengeneza gap. Na hii ilianzaje mkaanza midahalo nyinyi kwa nyinyi?
Nimesema hatujaanza midahalo sisi.
Wakristo kwa Wakristo namaanisha.
Sawa.
Ndio.
Kwani walikuwa wanapingana habari ya utatu, si walikuwa Wakristo kwa Wakristo?
Okay.
Kuna kundi ambao walikuwa wanajiona ni Wakristo. Sawa? Lakini wanapinga utatu.
Wana matengenezo.
Achia matengenezo hao wajuzi. Tunaongea wa karne ya pili.
Kabla hata kina Luther, Martin.
No, Martin Luther ilikuwa karne ya 17.
Okay, hiyo.
Ninaongelea karne ya pili.
Okay.
Mwaka 100 karibu 22 na huko kwa kina Tertullian na kina Arius.
Okay.
Fundisho tayari lipo, mitume wameandika, mitume wameshakufa, wameshaandika kwa jina mkawabatize. Yaani mitume wamemnukuu Yesu, mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa. Tertullian baada ya kusoma hapo anasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila wakati tuseme Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huu si ni utatu? Kwa hiyo kwa wao sasa ilikuwa ikisema utatu, wanajua kabisa kwamba umesema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kuna kundi sasa wakawa wanasema haijaandikwa kwenye Biblia utatu. Ndio akasema twende tulipange hapa. Ndio kuja kulipanga ikaonekana wale ni wazushi. Kwa hiyo pale ndio ikatokea kwamba walifikiri ni Wakristo, kumbe sio Wakristo.
Okay.
Ndio pale sasa tunarudi kwenye yale matamko yale ya Nikea. Matamko ya Nikea sijui na mengine kwamba jamani, baada ya yule mjadala kuna mambo haya, imani yetu iko hivi kwa sababu Biblia ndio inavyosema. Sasa hayo yameendelea. Inafika mahali sasa kuna wengine wanaendelea nayo mpaka leo. Kwa mfano likafika swala la Sabato. Je, Wakristo baada ya Agano Jipya wanatakiwa tena waendelee kuitunza Sabato kwa nguvu ile ile kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale? Yakagawanyika makundi mawili. Kuna kundi moja wakasema ndiyo, tunatakiwa tuiadhimishe vile vile kama ilivyokuwa Agano la Kale. Wenzao wakasema kama ndivyo, kwa hiyo mtakuwa mnachinja sadaka asubuhi na jioni. Ikaonekana haiwezekani. Sasa kundi moja likasema si tutaendelea na hivyo hivyo, Sabato ya kuitunza hivyo hivyo kama Agano la Kale, japo tuko kwenye Agano Jipya. Kundi la pili la Wasabato hao wakasema hapana, tunahitaji tufanye hivi, tutaendelea kuwa Wasabato, lakini tutaiangalia siku ya Sabato kwa jicho la Agano Jipya, sio kwa jicho la Agano la Kale.
Okay.
Kwa mfano wengi ninaoongea nao mimi wanataka kuhojiana na mimi kuhusu Sabato kwa jicho la Agano la Kale, kitu ambacho hutaweza. Hilo ni kundi la pili, na kundi la pili kuhusiana na Sabato. Linakuja ndani ya Sabato hiyo sasa yamegawanyika tena makundi mawili, linarudi tena jingine la Utatu Mtakatifu kama ilivyokuwa karne ya pili kwa kina Tertullian. Oh, sisi kwenye kanuni za imani hatujaona fundisho la Sabato, fundisho la utatu. Sawa, wewe hujaona wewe, mbona wenzako wameona? Umeona hapo?
Okay.
Na ndio hapo sasa, kwa mfano mimi nimekuwa na mijadala mirefu sana na Jafari Masawe na Mwalimu Ndacha na kundi la Mwalimu Ndacha. Mtanisamehe, unajua kwa nini naliita kundi?
Ndiyo.
Kwa sababu wale wala sio Wakristo. Yaani hawajulikani ni Wakristo, wapagani, wa nini, hawajulikani mpaka leo.
Si wanamwamini Yesu Kristo, kwa nini Wakristo?
Kwani kumtaja Yesu Kristo ndio kufanyaje? Ili ngoja. Ili muamini Yesu Kristo kuna mambo ambayo unatakiwa uyafuate.
Okay.
Sasa wao hawana.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo sasa ndio hao ambao nimeendelea kuhojiana nao. Na namshukuru Mungu. Kwa mfano kwa Mwalimu Ndacha.
Ndiyo.
Tulianza habari ya Sabato.
Ndiyo.
Ikaja ikadhihirika kwamba kweli Sabato haitakiwi kuadhimishwa kama vile ilivyokuwa wakati wa Agano la Kale.
Yaani kwamba alikubali au ilikuwaje? Alikubali hiyo.
Alikubali.
Kwamba ulimpa hoja uka
Alikubali kwa sababu alipokuja kuhojiwa kwenye habari za Agano Jipya alishindwa kujibu.
Okay.
Kwa mfano Kolosai 2:16 utaifuta vipi? Inayosema mtu asiwahukumu kwa habari ya sikukuu, kwa habari ya vinywaji, kwa habari ya vyakula, kwa habari ya mwandamo wa mwezi, kwa habari ya Sabato, kwa sababu haya yote ni kivuli.
Okay.
Sasa tulipomuuliza hayo yote ni kivuli, bali mwili ni Kristo. Sasa tukamuuliza, wewe utang'ang'ania photocopy ambayo ni kivuli au unawaenda na original?
Okay.
Umeona hiyo hoja?
Sawa.
Yeah. Hiyo hoja ya kwanza. Lakini ya pili likaja swala la wanyama.
Okay.
Wanyama. Kwamba ile kwamba sanamu ya mnyama, sio ametajwa mnyama, yeye akawa anasema ni papa.
Okay.
Nilitoa na zawadi ya niliahidi na zawadi ya shilingi milioni 1 ya Tanzania ambayo sawa sawa na 50,000 za Kenya kwa wakati huo.
Okay.
Kwamba ukinionyesha, ukinijulisha huyu papa aliyeandikwa hapa na aliyeyafanya haya ni papa yupi kati ya mapapa wale 265.
Okay.
Alishindwa kumtaja hata mmoja. Kwa mfano, unajua kwa nini nilimuuliza habari za mapapa?
Ndiyo. Ndiyo.
Nimekueleza hapa kwamba okay. Mfalme Konstantino alipotangaza ile tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321 kwamba Wakristo ninawapa Ninawapa uhuru.
Ndiyo. Ndio.
Sawa? Papa alikuwepo Papa Clement.
Okay.
Kwa hiyo miongoni mwa mapapa walioenda kusimama kwenye madhabahu na kutangaza kwa uhuru kila ambacho Kaisari amekifanya ni Papa Clement. Kwa hiyo umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kuna tukio na papa fulani.
Okay.
Sasa ukisema tu papa kafanya hivi, papa yupi? Ili tujue kwamba kweli hilo tukio linahusiana na papa. Kwa hiyo alishindwa kabisa kulifanya, kutamka. Na hiyo ni mpaka leo. Ikaja ile ya pembe 10.
Okay.
Na hapo akasema pembe ile ndogo ni papa. Tukauliza swali, papa yupi? Mpaka leo ameshindwa kujibu.
Okay.
Haya, tukaja kwenye habari za Mungu kuzaliwa, Yesu kuzaliwa, amezaliwaje?
Okay.
Je, amezaliwa yani kabla hapo hakuwepo au alikuja baadaye au vipi?
Ndio.
Anasema tu alizaliwa. Sasa alizaliwaje? Na kwa sababu amezaliwa anasema sio Mungu. Tukafika mahali mpaka tukasoma maandiko kwenye Biblia, akasema Biblia imekosewa. Mpaka nikatoa tena zawadi, nikamwambia kama Biblia imekosewa kwenye lugha gani? Anasema kwenye Kiswahili. Haya, nikamwambia tusome Kiingereza. Kiingereza nacho kikampiga. Tukamwambia basi tusome kwenye Kigiriki. Kufika kwenye Kigiriki kikampiga. Kwa sababu kule kuna neno megalotheos ambako kunaonyesha Yesu ndiye Mungu mkuu. Sasa anapobisha akajikuta nabisha kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi hilo swali haliulizi tena.
Okay.
Tukaja kwenye swala la utatu.
Ndiyo.
Kwenye utatu yeye anataka tu aone andiko utatu ndani ya Biblia.
Okay.
Na mimi nikimuuliza, je, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kimoja, viwili au vitatu?
Okay.
Anasema hicho hapana, sio kwa namna hiyo. Kwa hiyo unakuta iko hivyo. Na mimi nimekuwa namwambia, hata juzi nilikuwa na mdahalo naye.
Ndiyo.
Na sijui kama
Sasa hivi yupo Tanzania.
Okay, hata juzi nilikuwa na mdahalo naye. Tulikuwa tunaongelea habari ya Yesu alizaliwaje.
Okay.
Kwa sababu yeye kila wakati utasikia Mungu Roho, Mungu Roho, Mungu Roho. Nilitoa na zawadi ya milioni 1. Nikasema nitatoa zawadi ya milioni 1 au 50,000 za Kenya. Mwalimu Ndacha akinionyesha neno Mungu Roho kalitoa wapi?
Okay.
Tulikuwa na kipindi cha saa 3. Wale wafuatiliaji, kama mnafuatilia channel ya Binance DMTV, nendeni pale mtaona masaa 3 ninahoji, ninahoji, ninahoji. Mwenyekiti alikuwa Francis, kwamba tuambie Mwalimu Ndacha neno Mungu Roho amelitoa wapi. Sasa utakuta akiwa na mimi hasemi amelitoa wapi. Akiongea na watu wengine nje ya mimi utakuta nalitumia Mungu Roho, Mungu Roho. Anasema kabisa Mungu Baba, Mungu Mwana, afu Mungu Roho. Ukiuliza hilo neno Mungu Roho umelitoa wapi? Hana majibu. Kwa hiyo anatumia ujanja. Yaani ni kama naangalia sasa hivi naongea na nani?
Okay.
Sasa hivi naongea na Mwankemwa. Hilo neno kuna wakati anajisawa analisema, alafu ukimkumbusha analiacha kwa sababu hana ushahidi alilitoa wapi zaidi ya kulitunga yeye kichwani.
Sasa.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana ninasema hivi. Niliwaambia rafiki zangu wa Sabato.
Ndiyo.
Mimi sina shida yoyote na Wasabato wa General Conference.
Okay.
Wale ninatamka hadharani ndio Wakristo.
Okay.
Na ndio Catholic.
Okay.
Umesikia hiyo kauli?
Okay.
Ni Wakristo kwa sababu ni Catholic. Kilichowafanya wawe Catholic ni tangu walipopokea fundisho la Utatu Mtakatifu.
Okay. Hiyo Catholic ndio inamaanisha?
Catholic maana yake kanisa la ulimwengu mzima.
Okay.
Sasa mwanzo wakati wanapinga kuwa kanisa hawakuwa Wakristo kama vile walivyo mashahidi wa Yehova. Sio Wakristo.
Okay.
Na wenyewe wanapinga utatu. Hutasikia shahidi wa Yehova anajiita Mkristo.
Okay.
Umeona hicho kitu?
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu kinachotuunganisha,
Ndio.
yani ili Mkristo uunganishwe na Mungu, ni kwa njia ya ubatizo.
Ndio.
Ambao huo ubatizo zinatamkwa hizo nafsi ngapi? Tatu. Mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kinachokufanya wewe uitwe Mkristo ni kwa sababu umefanya nini? Umebatizwa
kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hizo nafsi tatu.
Ndio.
Na Ellen White anasema dhambi haiwezi kufutwa isipokuwa kwa nafsi ya tatu ya Mungu, yani Roho Mtakatifu.
Okay.
Vitabu ninavyo hapa ndani.
Sasa akitokea anayejiita msabato akapinga hivyo vitu, automatically yeye sio nani? Yeye sio Mkristo. Na ni swali hili ambalo kila wakati nikiongea huwa namuuliza Mwalimu Ndacha. Mwalimu Ndacha, wewe ni dhehebu au sio dhehebu? Anasema mimi sio dhehebu. Umeona?
Okay.
Lakini ana kusanyiko la watu na kuna aina fulani ya mafundisho anayofundisha, ila anakuambia yeye sio nani? Yeye sio dhehebu. Kukuonyesha yeye sio Mkristo. Alafu kimuuliza kiongozi wako ni nani? Anakuambia tu mimi kiongozi wangu Yesu.
Si ndio kawaida itakuwa hivyo. Okay.
Wakorinto wa kwanza 12:28, na Bwana ameweka katika kanisa wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, wa nne wachungaji, wa tano wainjilisti. Ameweka katika kanisa. Wewe unawarukaje hii Bwana aliyoweka? Unasema tu mimi kiongozi wangu Yesu. Ujue una shida, wewe sio Mkristo.
Sasa ndio kuna andiko linalosemaga sijui msimuite baba mtu wala msimuite mtu kiongozi.
Msimuite
Msimuite mtu baba duniani na wala msimuite mtu kiongozi, kitu kama hicho, kwa sababu kiongozi wenu baba yenu ni mmoja tu.
Waebrania 13 17 si anasema wakumbukeni wale waliowaongoza.
Okay. Sasa
Kama sivyo, kwa nini kwenye Biblia anatakiwa uwepo askofu?
Basi tuendelee kwanza
Asante. Kwa hiyo Ni kuhusiana na midahalo.
hasa kuhusiana na midahalo.
Kwa hiyo sasa hayo mambo ndio yanayoleta midahalo. Lakini majibu ya midahalo hayo yote Yako kwenye nini?
Ndiyo. Biblia ni jibu.
Yako kwenye Biblia.
Biblia ya mafunzo.
Hii ni okay. Hii ni aina ya Biblia, Biblia ya mafunzo ya uzima tele.
Ndiyo.
Yote hayo bila kujali kina nani wajadiliana, Biblia inakusapoti.
Okay.
Mathalani hata wangekuwepo Wakristo tuseme hivi, wangekuwepo watu
Ndiyo.
Wamejaa uwanja wa taifa wa kwetu unaochukua watu 60,000.
Ndiyo.
Alafu akasema Yesu si Mungu.
Ndiyo.
Wako 60,000. Alafu mimi nikaenda peke yangu na Biblia.
Ndiyo.
Nikafungua inayosema Yesu Mungu. Aliyeshinda mdahalo nani?
Andiko linashinda.
Asante sana.
Sababu sio wewe kama wewe, ni andiko.
Ndicho tunachofanya. Sasa kwa kina Mwalimu Ndacha na kundi lao la kina Masawe.
Ndiyo.
Ndio maana wamekuwa wananikwepa sana. Na sasa hivi Wananikwepa sana.
Wanakukwepa? Okay.
Wananikwepa mno.
Sio mnafanya midahalo.
Kwa mfano tukifanya midahalo, angalia katika midahalo yote ninayofanya na Mwalimu Ndacha, kama niliwahi kumaliza naye.
Okay.
Huwa anajua kuanza, hajui kumaliza. Yaani tunaweza tukaanza, akasogeza na kiti chake pale, tunaongea, mada ikishikana penyewe, utasikia yeye huyo kaondoka. Alafu anawaachia wale wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakipigwa ndio imeishia hapo.
Okay.
Kwa hiyo kweli mpaka leo hakuna mdahalo. Nafikiri ni mdahalo mmoja tu wa kuhusu Sabato.
Okay.
Ambao niliufanya mimi na Mwalimu Ndacha, tuliofanya toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini midahalo mingine fuatilieni jamani kwenye Bainat DMTV. Mwalimu Ndacha utakuta tumeanza mdahalo alafu angalia kama mwisho nimemaliza naye.
Okay.
Kwa nini anaishiwaga hoja katikati ya njia? Kwa sababu Biblia haiwezi kaenda na hicho unachotaka wewe, na kama una imani iliyo nje ya Biblia, lazima Biblia ikuache na utaishiwa pumzi.
Sasa hivi ipo Tanzania hapa, mnaweza mkatengeneza mdahalo labda.
Kama yuko tayari. Mimi naweza nikamfuata, nika take trouble, nikamfuata hata hapo alipo kama yuko tayari. Lakini najua mara nyingi anakujaga Tanzania, baada ya muda tutasikia huyo pia atakwambia nilizidiwa na shughuli. Yaani yeye anaona afadhali aongee na mimi akiwa Kenya kuliko tukiwa hapa hapa ana kwa ana. Tuliongeaga kule walipokuja mara ya kwanza. Nafikiri toka wakati huo ndio akaona kumbe kuongea karibu na hawa ndugu sio sawa sawa. Kwa hiyo naomba niseme hivi.
Ndiyo.
Kundi la Mwalimu Ndacha.
Ndiyo.
Samani nimesema tena naliita kundi kwa sababu sijui ni dhehebu, sijui ni kanisa, sijui ni nini, kwa sababu kote hawana vigezo. Kwa hiyo kundi la Mwalimu Ndacha kama watakuwa tayari na kama yuko Dar es Salaam, Mungu akiendelea kutuweka hai, basi tuandalie mdahalo tuonane nao. Na ingekuwa Tena ingekuwa vizuri tujadili mada ya Christmas hii, wakiwa yeye na Masawe.
Ndiyo. Okay.
Alafu mimi niwaulize kwa nini hawasherehekei Christmas, alafu aje na hivyo vitabu hivyo bustani ya katekista na nini na nini na nini hayo.
Okay.
Yeah, lakini naomba niseme midahalo haitaisha leo wala kesho. Mtume Paulo alikuwa anaingia kwenye sinagogi, Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 3. Zamani alikuwa msabato Mtume Paulo. Baada ya kuwa Mkristo Sasa anawaendea wa Sabato kwenye Sabato yao na kwenda kuhojiana nao. Mada ilikuwa moja tu, Sabato tatu, ili wajue kwamba Yesu ni Kristo na kwamba ameshakuja. Kwa hiyo midahalo ipo Na itabaki mpaka Yesu atakaporudi.
Na itabaki. Japokuwa Mwalimu Ndacha amekuwa na kauli za kusema amewanyamazisha baadhi tena amewanyamazisha waadhiri wa Tanzania, hawasemi tena. Sasa hivi ndo amekuja kumalizana na Kesedee. Nafikiri baada ya hapo Kesedee atafanya tena vipindi vya midahalo.
Mwalimu Ndacha yeye amekuja kumalizia tu. Kama kina Mazinge, kina Sule, sisi ndio tulishawanyamazisha.
Okay.
Uone mpaka baadaye alipoanza kuja kuweka midahalo na Sule, si ndio?
Ndio.
Unafikiri kwa nini walikuwa wanaturuka sisi? Walikuwa wanaturuka kwa sababu tuliwanyamazisha. Nikupe mfano.
Ndio.
Kwa nini Sule hataki kufanya mdahalo tena na mimi?
Ndio.
Kabla ya Mwalimu Ndacha.
Ndio.
Akiwa Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha mwaka 2008 nafikiri. 2008, 2007 pale. Alikuwa anafundisha, anasema Qur'ani ndio kitabu kilichokuja kufundisha science peke yake. Hakuna kitabu kingine kufundisha science kama Qur'ani.
Okay.
Na akasema kama kuna mtu yeyote katika viwanja hivi ambaye anasema kipo kitabu kingine au anaweza kaeleza kwamba Qur'ani haisemi sawa, anyoshe mkono. Sasa mimi nilikuwa nimekaa pembeni ya uwanja, nikanyanyuka kwenye uwanja pembeni, nikasogea katikati.
Ulikuwa umeenda kumvizia?
Ni karibu na hoteli niliyokuwa nakaa.
Okay.
Ipo Sikwenda kwa mimi, nilikuwa napita.
lakini ukwenda kwa ajili ya mdahalo. Okay.
Ndio nikakuta pale kumbe Sule anaongea. Sasa wakati napita ndio nasikia anaongea hayo. Nikakatisha pale pale, nikaingia uwanjani, nikaenda kukaa kwenye kiti. Sule akaanza kutangaza, Waislamu, Wakristo wamemwagiza Danieli kutoka Dar es Salaam. Sasa saa ngapi? Wakati Dar es Salaam na Mwanza ni kilomita karibu 1220.
Okay.
Hiyo umeenda hata kwa ndege saa ngapi? Nikamwambia mimi nilikuwa hapa, nimekusikia unaongea. Hebu rudia ulichoongea. Akarudia. Ndio nikamwambia kuna swali nitakuuliza, ukijibu nitajua umesema sawa. Akasema, Waislamu, eti Danieli anataka kutuuliza swali. Nikamwambia ndio. Swali gani? Nikamuuliza. Nikasema wewe umefundisha hapa kwamba Adamu aliumbwa, ila sisi tumezaliwa kutokana na wazazi wetu, japo tunaitwa wanadamu. Nikamwambia kwa sababu unafundisha science, kisayansi, tofauti ya wewe au na mimi na Adamu ni nini?
Okay.
Akaanza, oh wewe, sisi tumezaliwa na wazazi, Adamu ameumbwa kwa udongo. Nikamwambia sawa, kitendo cha Adamu kuumbwa kwa udongo na sisi kuzaliwa na wazazi, kisayansi tuna tofauti gani? Unajua alishindwa kujibu, akataka kuanza kuitisha mchango wa kuitisha hela za spika. Baadaye nikamwambia naomba unipe nafasi niwaeleze hawa.
Okay.
Akasema waeleze. Ndio nikamwambia kisayansi Adam na sisi tuna tofauti moja. Adam alikuwa hana kitovu.
Okay.
Unajua uwanja mzima kwanza walikaa kimya. Huenda hata wewe mtazamaji na wenyewe sasa umekaa kimya unafikiri Mwalimu Daniel anamaanisha nini? Adam alikuwa hana kitovu kwa sababu hakukaa kwenye tumbo la mama yeyote.
Okay.
Mimi na wewe tuna vitovu kwa sababu ndio ilikuwa njia ya kupata chakula kutoka tukiwa tumboni kwa mama zetu. Sasa kisayansi Adam hahitaji kitovu cha nini? Tangu siku hiyo Sule aliacha kuongea na mimi. Baadaye akaanza kufundisha somo la science akiwa peke yake.
Okay.
Nikaja nikalijibu, ingieni kwenye akaunti yangu. Nimelijibu kwamba, na akatangaza Sule akasema atatoa zawadi ya shilingi milioni 200. Mkiingia kwenye akaunti yangu mtaona nimejibu hayo na nimezidai milioni 200 mpaka leo, kabla ya Ndacha.
Bado ya kupa milioni 200 zako.
Mpaka leo. Mada hiyo hiyo akaja kaidaka nani? Sulemani Mbogo. Naye nikamtandika kwenye science. Baadaye mwenzao yule wa Arusha Kimweri akaona mbona Sule ameshindwa? Sulemani Mbogo ameshindwa, ngoja mimi. Akaniita nikatoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Tukaenda kuliweka. Pitieni kwenye akaunti yangu. Napo tukashindana kuhusu Qur'ani kwamba dunia imeumbwa kwa siku ngapi? Siku 6, siku 8. Qur'ani sura ya 49 aya ya 8 mpaka ya 12 inasema siku 8. Qur'ani sura ya 32 aya ya 4 inasema siku 6. Nikauliza ameomba siku ngapi? Mpaka leo na yeye amekaa kimya. Huyo ni Sule. Tuje kwa Mazinge. Mazinge kwa nini aliacha kuniita?
Ndiyo.
Tulikuwa Ukonga kule, karibu nyumbani kule kwa Omari Mahita aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi.
Ndiyo.
Pembeni pale kulikuwa na uwanja. Nilipoenda Mazinge akawa akaniuliza, Mwalimu Danieli, Yesu ni Mungu? Nikamwambia ndio. Akaniuliza, kwa hiyo wewe una Mungu aliyetahiriwa?
Okay, swali moja, swali linakuwa na kwamba ilipofika siku ya 8 Yesu alitahiriwa. Kwa hiyo Mungu alitahiriwa?
Yes. Sasa swali hilo Mazinga aliniuliza mimi.
Okay.
Na aliponiuliza hivyo nikajibu ndio. Waislamu wakashangilia takbiri. Sasa Wakristo walikuwa nyuma yangu.
Ndio.
Kuna baadhi ya Wakristo wakaanza kujisikia vibaya. Wakaona somehow is very sarcastic, ni kama ametukana.
Okay.
Mimi nikawaambia Wakristo, tulieni, hajatukana chochote hapa. Si amenukua andiko?
Ndio.
Baadaye ndio nikamwambia Mazinge, wewe unaona hapo kama tusi. Mimi naomba nikufundishe leo na najua hutarudia tena.
Okay.
Akasema sawa. Nikamwambia hivi, kitendo cha Yesu kutahiriwa umethibitisha unabii huu ulioko ndani ya Biblia uliotajwa na Isaya. Isaya amesema tumepewa mtoto Sasa kama mtoto mwanamume na amezaliwa huko ambako sisi hatuko, kwa desturi ya Yahudi alitakiwa atahiriwe siku ya ngapi?
mwanamume. Ya 8.
Kwa hiyo kwa kitendo cha Yesu kutahiriwa siku ya 8 umenithibitishia kwamba kwanza yeye ndo muhusika na historia yote imemhusu yeye, na kumbe Biblia inaongea mambo ya kweli. Mbona Wakristo nyuma wakaanza kushangilia? Niliwaambia hivi, hakuna andiko lolote linaloandikwa ndani ya Biblia lisilokuwa na maana. Kwa hiyo tangu siku hiyo Mazinge akaendelea kunikwepa, akaendelea kunikwepa. Haya. Kwa hiyo wamebaki vijana wao sasa, hawa ndo hawa kina Mbogo, kina Mbogo nao ndio tuishawatandika hoja walizokuwa nazo, na kina Kesede hawa mpaka juzi juzi hapa tumewatandika kuhusu Korani, ipi Korani ya Muhammadi ambao mpaka leo hawana majibu. Kwa hiyo Mwalimu Ndacha akisema amewanyamazisha, sawa, hujaanza wewe kuwanyamazisha, tulianza sisi wenzio. Sema unakuja kumalizia. Hiki ndicho ambacho naweza kusema. Sasa ikiwa kwamba hao wote niliowasema hakuna popote tulipoongea. Kwa mfano, Sule, ule mdahalo mkubwa wa kwanza Tanzania wa tarehe 28, tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2008.
Ndio.
Diamond Jubilee.
Ndio.
Mimi upande wa Kristo ndio waliniamini kwenda kuwakilisha mada ya utume wa Muhammad. Mwalimu mwenzangu Zebedayo Mwangunda ndio aliwakilisha mada ya uungu wa Yesu. Sule ndio alikuwa ananijibu mimi. Mwaka 2008, sijui mwaka huo Mwalimu Ndacha alikuwa wapi. Okay, hatusemi haya.
Ndio.
Hatusemi haya kwamba pengine tunajivuna. Tunaeleza mchakato.
Okay.
Kwa sababu hata yani kwamba kuna mmoja amepanda, alafu kuna mwingine anapalilia, lakini mwenye kukuza ni Mungu.
Okay.
Umeona? Ndio maana yangu hiyo. Kwa hiyo 2008 sielewi wakati wa Mwalimu Ndacha sijui alikuwa wapi. Kwa hiyo tuko Diamond Jubilee. Na ninathibitisha, ninawauliza Waislamu kuhusu utume wa Muhammad. Na kule ndio kwa nguvu ilikozaliwa aya ya Qur'ani sura ya 4 aya 79.
Okay.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, wala hapahitajiwi shahidi mwingine. Mimi ndiye niliyeisoma hiyo aya Diamond Jubilee 2020, 2008. Sijui wakati huo kundi la kina Ndacha walikuwa wapi. Kwa hiyo nitake kusema hivi. Sisi kama watumishi tunatakiwa kujifunza neno la Mungu.
ndio Okay.
Sawa? Na Mwalimu Ndacha kuna maeneo, okay, akiongea habari ya maeneo ya Uislamu anayeongea vizuri.
ndio
Swali langu huwa najiuliza kwa nini kwenye ya Wakristo kwenye Biblia anakwama? Sio kwamba anakwama, anaacha kwa makusudi.
ndio Okay.
Narudia. Huyo namna ya kushindwa kuvunja fundisho la utatu, kushindwa kuvunja fundisho la uungu wa Yesu. Kwa nini anakwama? Anakwama kwa sababu ameamua kunyamaza bila kusema kama Biblia inavyosema. Mbona ya Waislamu anafungua aya zote? Kwa hiyo umenielewa hapo? Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hivi, midahalo ipo na haitaacha mpaka Yesu atakaporudi. Wewe fikiria tu mpaka sasa hivi kuna watu wanasema unyakuo, je, utakuwa kabla ya dhiki, ndani ya dhiki au baada ya dhiki?
Okay.
Kuna wengine bado kuna mdahalo. Kuna mdahalo mwingine unasema, je, hivi Israeli hii iliyopo sasa hivi ndio ile ile Ehe.
ndio ile ile kwenye Biblia?
Umeona? Kuna wengine wana ile wanaita replacement theology.
Okay.
Wanasema Israeli hii ya sasa sio ile. Kumbe wao walijua baada ya Israeli kutawanywa Kwa hiyo Israeli imetawanyika kabisa, haitarudia tena. Kumbe kuna unabii wa baadaye ulioko kwenye Ezekiel 38 wa kuja kuwarudisha. Kiasi kwamba mpaka sasa unakuta hiyo replacement theology inaanza kukosa nguvu kwa sababu Wayahudi hao hapo sasa hivi wanaendelea kuandaa na ng'ombe wao wale Red Heifer, na baada ya muda wataanza kujenga na hekalu. Sasa mbona nyinyi mlisema hawapo na hawa wanaojenga? Umeona hiyo? Sasa mkifika kwenye mdahalo unaona kabisa kwamba kuna kundi moja lilikuwa linaelewa hivi, lakini baadaye kumbe haiwi hivyo. Kwa hiyo kundi la kina Ndacha, but narudia tena, bado sijawaita Wakristo kwa vigezo vyangu mimi na vigezo vya kibibilia, hawajakidhi vigezo vya Biblia ambavyo ili uwe Mkristo unaingizwa kumwamini Mungu kupitia ubatizo, si ndio? Na ili ubatizwe Yesu amesema ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kina Ndacha ile Roho Mtakatifu anaivunja. Alafu anasema huyo ni roho wa Baba na ni roho wa Mwana.
Kwani ngoja mwalimu, wewe kwani unajua ubatizo wanaofanya kina Ndacha sasa hivi na mwalimu Masawe? Ubatizo wao wewe unaelewa kwamba mpaka unasema wao si wa Kristo?
Hata hujulikani kwa sababu anahamahama.
Okay.
Kuna siku za kwanza alikuwa anabatiza tu kwa jina la Yesu.
Okay.
Ingawa nilipomuuliza alisema sijawahi kufanya hivyo, ila alifuta hiyo clip kwenye YouTube.
Okay.
Kwa sababu baadaye ndio akaanza kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Okay.
Umeona?
Sasa ndio Mkristo mwenyewe.
Eh?
Si ndio Kristo mwenyewe, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa ninamtoa tena kwenye Ukristo kwa sababu baadaye anasema huyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo na ni Roho wa Baba. Kwa hiyo anaiondoa kwenye nafsi tatu, eh? Anaichomeka ndani ya nafsi ya pili na ya kwanza. Wakati pale Yesu ameziacha zote nafsi tatu. Na hiyo nafsi tatu hata Ellen White sasa kiongozi wake, ninavyo vitabu hapa, amesema nafsi ya tatu ya uungu Roho Mtakatifu. Ndio maana ninamtoa Ndacha kwenye wa Kristo na kundi lake.
Tusiingie sana kwa haya. Tumalize siku mkija kupata mdahalo mtaongea sasa mkiwa pamoja.
Naomba kama utakutana nao, niombee mdahalo nao.
Okay.
Wakiwa hapa, wakae hapo na Masawe na Ndacha na kundi lao na mimi niwe huku, alafu tujadili juu ya mada hiyo.
Sawa sawa. Aya, kama tumeacha ni kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.